Tunataka haki zetu. Tunataka haki zetu. Tunataka haki zetu.
Baba, nina mwezi mzima nimelima dengu yangu imekaa ghalani, nakaribia mwezi mzima. Leo kilo 700 nakaa ghalani, na mimi na marejesho hapa, nalipaje hizo hela? Na mwezi mzima kaka, hela yangu hailipwi na siruhusiwi kuuza sehemu yoyote. Tatizo nini? Kwa nini tunanyanyaswa? Kulima tulime wenyewe, watufanyie wenyewe biashara.
Ndio.
Kwa nini hela zetu wasilipe? Kwa nini tumeikosea nini serikali? Mama yuko wapi? Tunamtaka Mama Samia huyu aje leo hapa atuambie leo. Watoto wetu wanapata shida, wakulima wanapata shida, tunanyanyasika wakulima, tunanyanyasika, naumia sana. Nimepeleka ghalani pale Ndasaki, ninakaribia mwezi mzima kaka, hela yangu ya dengu haijatoka, mbaazi hela haijatoka. Mimi ni mkulima mdogo sana. Mazao yangu yanakaa ghalani, naambiwa hela hamna. Nikiambiwa niuze sehemu nyingine, naambiwa magari ndo kama yanazuiliwa. Nafanyaje kaka?
Tito Molel. Yaani hapa tunanyanyasika ya kutosha. Tunalima, tunamaliza, tunapiga madawa, lakini hakuna serikali ambayo inayokuja kusema ngoja nikusaidie nipige dawa. Katika maisha yangu mimi ni mkulima. Mimi nimejuzi imechukuliwa gari tani 23 na kilo 950 iko ghalani, risiti hii hapa. Sijalipwa leo, kuanzia mpaka leo sijalipwa. Nateseka. Mimi nimeenda kukopa benki, ndarejeshaje? Mimi nalima, nasomesha watoto, naambiwa hebu nenda alafu utapewa hela. Unaambiwa masaa 48, hii 48 imeshapita. Tito Molel. Yaani hapa tunanyanyasika ya kutosha. Tunalima, tunamaliza, tunapiga madawa, lakini hakuna serikali ambayo inayokuja kusema ngoja nikusaidie nipige dawa. Katika maisha yangu mimi ni mkulima. Mimi nimejuzi imechukuliwa gari tani 23 na kilo 950 iko ghalani, risiti hii hapa. Sijalipwa leo, kuanzia mpaka leo sijalipwa. Nateseka. Mimi nimeenda kukopa benki, ndarejeshaje? Mimi nalima, nasomesha watoto, naambiwa hebu nenda alafu utapewa hela. Unaambiwa masaa 48, hii 48 imeshapita.
Zefania Silas. Mimi ni mkulima mdogo. Mimi naitwa Zefania Silas, ni mkulima mdogo. Tunanyanyasika. Tunapeleka mbaazi ghalani, tunaambiwa malipo ni masaa 48. Lakini si masaa 48, tunakaa zaidi ya wiki mbili ndo tunaona, unakuta wengine wanalipwa, wengine hawalipwi. Lakini mimi nilikuwa nashauri serikali, kama serikali wangeacha ili zao liwe huru, wafanyabiashara wawe huru, ili kama mtu ana deni lake anadaiwa shuleni amuuzie mfanyabiashara ambao analipa kesh. Sio tunapeleka kule ghalani alafu tunasubiria tena. Tunapeleka mizigo ghalani alafu tunaambiwa hela hamna, tunasubiria. Ndani tunaambiwa masaa 48 lakini tunakaa wiki mbili. Tunaona kama tunanyanyasika. Tutaka serikali tuangalie, na kingine hata angalau wasitupangie bei. Wangeacha wafanyabiashara na serikali washindane bei.
Esther Senga, nimetokea Kilimanjaro. Mimi ni mfanyabiashara na ni mkulima. Nafanya biashara ya mazao, pia ni transporter. Nilikuja Kateshi tangia tarehe 5 mwezi wa 9. Nikanunua mahindi yangu. Baada ya kununua mahindi nikakuta wakulima wanauza mbaazi. Sikuwa naelewa utaratibu wowote. Nikanunua mbaazi tani 51, mzigo wa milioni 84. Nilivyokuwa napakia ule mzigo, mimi sikuwa naelewa chochote. Kukaja watu wakazuia ile gari, wakaikamata, wakasema ipelekwe ghalani. Nikauliza, mnafuata gari store inapakia ipelekwe ghalani, kwani mmejua napeleka wapi? Wakaniambia, mama, ukitaka kuleta mzigo ghalani lazima uje uchukue kibali ghalani. Nikabishana nao, nikaona haisaidii, acha niwapelekee kwa sababu ndio wenye mamlaka. Nikapeleka gari yangu, nikaifikisha ghalani, nikaambiwa faini Ni shilingi 1,700,000 ambayo kila gunia ni shilingi 10,000. Nilikuwa sina hela kwa kweli, hela zote nilikuwa nimeshanunulia mizigo. Nikaenda huko mtaani, nikaenda kukopa, kesho yake nikaenda na 1,700,000. Nikaambiwa haitoshi, gari inatakiwa ipigwe tena faini shilingi 1,000,000. Nikauliza hiyo gari inapigwa faini? Inapigwa faini kwa kosa lipi? Kwani gari hairuhusiwi kubeba mazao? Na mimi nimekata leseni ya transporter ya kubeba mazao ya aina zote, nafaka zote. Mbona kipindi naenda kukata leseni sikupewa limit kuwa mizigo hii na hii nisipakie? Wakaniambia mama, sheria yetu ni hivyo. Nikawauliza kama ni sheria yenu, kwa nini mwanzo wa kuingia Hanang hamkuweka kibao kuwa gari yoyote ya transporter isipakie mzigo wa aina hii kwenye wilaya yetu?
Kwa jina naitwa Kizito Mushi, natoka Moshi na kwenda Igunga. Hapa tumefika mnao, tumekuta tu barabara imefungwa, hatujajua shida ni nini. Tumekuta tu foleni ni kubwa hapa ya kutosha, sasa hatujajua kuna shida gani.
Na pengine mmefika hapa saa ngapi?
Hapa mimi na kama nusu saa tangu tumefika hapa na gari letu la extra luxury.
Hii hapa imewaathiri vipi kama abiria?
Imetuathiri sana kwa sababu sisi hatuna shida yoyote, hatujui shida ni nini mpaka barabara imefungwa. Lazima ituathiri kwa sababu sisi tunaendelea na shughuli zetu, tunaenda na safari na huko safarini tuna mambo mengi. Sasa tunafika hapa tena tumekwama ghafla, hatujajua shida ni nini. Tunaomba serikali mtusaidie. Inasemekana wamefunga na wakulima wa maeneo haya hapa kwamba mazao yao yananunuliwa, sijui hawapewi hela, ndio shida imetokea hapo, wameamua kufunga barabara. Naitwa Kizito Mushi.
Sawa, watu sita wamfuata pale, lakini wananchi mmehitaji serikali na serikali tumekuja, si ndio? Kwa heshima kubwa kabisa tunaomba tusogee, hizi gari ziendelee kufanya nini? Ziendelee na safari. Sisi tupo tayari kuwasikiliza. Tumeelewana? Haya. Narudia tena, si ndio? Nisikilize vizuri. Mimi mmeniita? Ndio. Si nimekuja? Ndio. Si na mimi nawasikiliza? Ndio. Na mimi nawaomba. Si ndio eh? Nawaomba kwamba hizi gari zimekaa karibia lisaa lizima. Ziko hapa na nyingine zinatoka nje ya Tanzania. Si ndio? Na sisi serikali yetu ni sikivu. Kwa heshima kubwa, naomba tafadhali, kwa heshima kubwa kabisa wananchi, naomba mnisikilize na mimi hizi gari tuziruhusu. Mimi niko hapa mpaka saa 12 mtakapo nihitaji. Tumeelewana? Na niko tayari kuwasikiliza na kuwatatua kero zenu. Tumeelewana jamani? Sasa naombeni kwa heshima kubwa mruhusu hizi gari, kwa sababu tutakaa na hizi gari hazina hatia. Tumeelewana ndugu zangu?
Hizo gari zinaonekana zimekamatwa, zingine hapo zilipo.
Ziko wapi? Sawa, watu sita wamfuata pale, lakini wananchi mmehitaji serikali na serikali tumekuja, si ndio? Kwa heshima kubwa kabisa tunaomba tusogee, hizi gari ziendelee kufanya nini? Ziendelee na safari. Sisi tupo tayari kuwasikiliza. Tumeelewana? Haya. Narudia tena, si ndio? Nisikilize vizuri. Mimi mmeniita? Ndio. Si nimekuja? Ndio. Si na mimi nawasikiliza? Ndio. Na mimi nawaomba, si ndio eh? Nawaomba kwamba hizi gari zimekaa karibia lisaa lizima, ziko hapa na nyingine zinatoka nje ya Tanzania, si ndio? Na sisi serikali yetu ni sikivu. Kwa heshima kubwa, naomba tafadhali, kwa heshima kubwa kabisa wananchi, naomba mnisikilize na mimi hizi gari tuziruhusu. Mimi niko hapa mpaka saa 12 mtakapo nihitaji. Tumeelewana? Na niko tayari kuwasikiliza na kuwatatua kero zenu. Tumeelewana jamani? Sasa naombeni kwa heshima kubwa mruhusu hizi gari, kwa sababu tutakaa na hizi gari hazina hatia.
Tumeelewana ndugu zangu?
Hizo gari zinaonekana zimekamatwa, zingine hapo zilipo.
Ziko wapi?